Royal Win, shinda! Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tu.
Sasa kumbe je, fanyeje sasa?
Hujai kukera, hujai kuboa.
Ndio maana naishi muda mrefu. Mungu ni mwema.
Haya, dada Batuli na swali unasema?
Kwa nini hazeeki baba? Muulize jamani.
Kwa nini?
Kwa nini hazeeki?
Sawa bana, swali kutoka kwa Batuli, kwa nini huzeeki?
Hilo ni swali ambalo hata juzi juzi tu hapa watu walikuwa wananigonga sana hilo swali. Kwa nini sizeeki? Sizeeki, mambo ni mengi sana. Yeah. Siri zingine siri za ofisi. Yani unajua cha kwanza, unajua watu wengi wanakosea kwanza, nasikia. Cha kwanza watu wengi sana wanakosea wapate muda wa kupumzika. Hakuna kitu kinazeesha kama mwili kuto kupumzika. Mimi nasema vitu vichache. Siwezi kusema vitu vyote. Mimi nasema vitu muhimu. Cha pili, ule chakula kwa kiasi. Unaona mimi? Kwa mfano mimi wenzangu ambao pengine wengine nimesoma nao ukiwaona wana vitambi, wana mwili mkubwa, yani wana mambo mengi. Lakini siku zote mimi body yangu na maintain body miaka yote niko hivi hivi. Sipungui, siongezeki, si kibonki au ni kwa sababu nina nidhamu kwenye ulaji. Nahakikisha haipiti siku moja sijanywa, yani hata niwe katika mazingira gani lazima nipate glasi ya juisi mchanganyiko. Mimi nawapa siri tu. Yani lazima upate vitamin C. Na cha msingi cha mwisho, usiku kabla hujalala lazima unywe glasi 3 za maji. Unaweza ukaona kama adhabu.
Kabla hujapumzisha koo. Sawa bwana, kwa mimi nina maswali. Unaofahamu muziki vizuri sana na umezaliwa kwa ajili ya muziki.
No.
Siku hizi muziki wanasema unaboa kwa sababu machawa wanazungumza kuliko muziki kuzungumza. Unakiona kikitu ni kweli kwamba kina Baba Levo Mwijaku wanazungumza sana baada ya wasanii wazungumze kwa kazi, mwisho siku kuna watu wanaozungumzia sana.
Sasa unajua wao wana maisha yao. Unajua mimi katika desturi yangu mimi siku zote kuingilia maisha ya watu waga mimi siwezagi.
Tuzungumzie muziki. Uwepo wa machawa umeshusha hadhi ya muziki kwa sababu hatuoni ile competition tena kazi. Tunaona competition kwamba mtu katoa ngoma mtu anazungumziwa sana. Unajua
Sasa hiyo sasa si inategemea wewe unafuata wapi. Wewe ukiamua kufuata muziki utaweza kufuata machawa. Ukiamua kufuata machawa si umeamua mwenyewe. Kwa hiyo ni uamuzi tu.
kwa wenye muziki wapate muziki, wenye machawa wapate machawa.
Wacha fuate machawa. Kama wewe mpenzi wa umbea machawa nini, fuata huko. Kama wewe unapenda muziki mzuri, fuata muziki. Simple.
Lakini muziki sasa hivi ni wa moto. Kuna wakati wadogo zako walishia mawe juu ya mawe, watu wakasema beef hili linarudi tena.
Sawa, yes.
Ulifurahia kuona Mondi mawe, Kiba mawe, Konde mawe, Mario mawe,
Ndio tunataka maendeleo ya hivyo. Jiwe kwa jiwe, jino kwa jino. Bila hivyo sasa ingekuwa sasa mtu mmoja tu ndio yuko hivi, yuko mwingine, wengine wako huko. Sasa hiyo inakuwa sio, hamna maendeleo. Maendeleo siku zote Simba haipo bila Yanga, Yanga haipo bila Simba. Hivyo Simba ikishuka daraja au Yanga ikishuka daraja kuna soka tena hapa? Hamna.
kwa endelee kutundikiana mawe.
Ndio maana yake.
Lakini Alikiba alisema kuna vita ngumu kama vita ya muziki, na wewe umehoji wasanii wengi sana, utakuwa zile unapenyezewa penyezewa tu,
Of course muziki una vita kubwa sana, lakini kama unaweza kustahimili na ukaishinda, basi ina maana jambo zuri, ni jambo la heri.
kwa sababu unahusisha mpaka sometimes imani za ile kurogana, ile mtu ashike kijiti,
Shirikina. Sasa hiyo kurogana hiyo inategemea kila mtu na imani yake.
lakini hivyo vitu vipo.
Vipo, sio kwenye muziki tu, sehemu zote, maofisini, wapi wapi, kwenye mapenzi, ulozi upo.
Na hadi mapenzi
Ulozi upo sehemu zote, mdogo wangu.
nasema mpaka mtu ashike kijiti namba 1 lazima uwe vizuri, benchi la ufundi, yani kamati ya ufundi, lakini zingatia neno ufundi.
Sasa unauliza shombo ya samaki feri tena. Yaani ufike feri pale unasema nasikia harufu ya samaki jamani. Watu sio kupiga ngumi nzito bwana jamani, mimi na
Naomba tumalizie na hili hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wewe ni mwigizaji, tumeona Wema Sepetu pia ni mwigizaji mwenzako. Tuliona yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea baina ya Wema Sepetu mama yake, tuliona alimjia juu kuhusiana na mahusiano yake. Design kama mama anataka Wema amtambulishe Whozu au Whozu aende akajitambulishe kwa Wema. Kama brother, unadhani ni sawa kwa mzazi kuingilia mahusiano ya mtoto wake?
Sasa mimi unajua Kuingilia maisha ya watu walivyokuwa wanaishi. Mimi nimemjua Wema ukubwani. Mama yake amemzaa, anajua mwanae alivyomkuza, alivyomfundisha. Kwa hiyo kama mama yake ameamua kusema vile pale mbele ya hadhara, ina maana anamjua mwanae vizuri. Na ndio maana ameamua kusema pale. Mimi siwezi kudandia mbele kitu ambacho sikijui background yake iko vipi, amelelewaje mamake. Mimi nitambisha kitu mamake akisema kitu. Sasa mimi kwa nini leo hii niingilie mambo ambayo mimi sijui, wakati huyo Wema nimemjua ukubwa. Kwa hiyo mimi haya mambo yao, mimi hata siwezi kuingilia.
Watu wanasema Whozu kama amezalilisha chama cha wanaume, unaishiji kwa mwanamke?
Sasa kuishi kwa mwanamke si mipango tu, si mtu tu, maelewano. Wewe kwani mimi sijawahi kufanya hivyo. Mimi na kwangu kwa mwanamke wangu nakwenda nikiamua. Lakini sio kama naishi. Nikiamua nakwenda.
Kuna tofauti ya kwenda na kuishi.
Sasa kwa hiyo kama wenyewe wameelewana bwana, usikae huko. Na yeye akakubali, wameelewa. Unajua maelewano ndio siku zote ndio cha msingi. Kama wameelewana basi tatizo liko wapi? Kama wameelewana hakuna tatizo. Hawajalazimishana, wameelewana, hamna tatizo. Lakini kama mama akaamua kusema hivyo, mama mwenyewe anajua na sababu zake za kusema hivyo.
Anajua ya ndani.
Anajua ndani ambao mimi siwezi kuyajua na siwezi kuyaingilia. Aka mwanangu, imeisha hiyo.